Ah, Mama Ibra.
Vipi?
Safi mke wangu, vipi hali?
Mzima.
Ah, nashukuru bwana, niko poa.
Umekucha.
Umekucha mke wangu.
Vipi, Ibra kalala au bado yupo macho tu anacheza huko nyumbani?
Ah, Ibra kalala. Nahisi jana alichoka sana, bado kalala.
Ah, vipi na ukiangalia hali yako?
Ah, mimi nashukuru mke wangu. Nashukuru Mungu. Niko vizuri, nimeamka vizuri, nahisi maradhi yangu yamepona.
Kumshukuru Mungu kwa maana usiku kucha mimi sijalala, nimekesha kusoma dua na kupiga magoti kumwomba Mungu kwa ajili yako.
Sawa sawa mke wangu, kweli nimeamini unanipenda mke wangu. Kama umekesha usiku kucha kunisomea dua mke wangu ili mume wako apone. Na sasa nimeamka niko fresh kama chuma. Hapo safi mke wangu, kweli nimeamini unanipenda.
Sawa, kikubwa imani tu. Na hata mama yako akija umshauri asipende sana waganga, sio jua tena waganga wengi sasa hivi ni waongo. Wengine wameendekeza tamaa, tutaharibu hela tu hapa, hali zenyewe ndo hizi.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Nitamwambia hivyo mama wangu, sababu unanipenda, umekesha usiku kucha kwa ajili yangu. Haina shida, nitafanya hivyo mke wangu.
Haya, sawa, ngoja mimi nipike pike chai hapo watu wanywe, sio jua tena.
Sawa mke wangu, fanya fanya, maana kushakucha tena sasa hivi na Ibra akiamka huko tasumbua.
Haya.
Okay mke wangu.
Tamaa ya cheo na mali inakupofusha macho ya roho, unasahau upendo na heshima. Njia ya
Kupaza, nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe.
Na.
Kuna mshikaji mmoja wanamuita Rafa, anaishi na mke na mtoto mmoja. Nataka ukanitekee yule mtoto uniletee, ila pasipo mtu yoyote kufahamu.
Sawa. Umeandaa shilingi ngapi? Na hiyo kazi itafanyika vipi?
Kupaza, wewe ndo kuniambia shilingi ngapi au bei gani? Ndio unajua ugumu wa kazi na wepesi wa kazi. Sema wewe.
Okay, sawa. Niandalie milioni 2 kesh. Kazi yako nitaifanya.
Kupaza, mbona umeenda mbali sana? Nitolee 5 basi.
Hiyo pesa ni ndogo sana kutokana na ukubwa wa kazi yako. Halafu kingine, sitofanya peke yangu. Kuna watu nafanya nao kazi, lazima niwape kazi.
Sawa, kafanye kazi.
Sawa. Sasa basi, itabidi nitumie picha ya huyo jamaa na mtoto. Halafu kingine, uniingizie advance milioni 1. Nikikuletea mtoto, utanimalizia pesa yangu.
Kupaza, pesa kwangu si tatizo. Ninachokitaka mimi mwanangu afike hapa.
Mimi ndio Kupaza. Sijawahi kufeli kwenye dili zangu. Nipe siku 2 nakuletea mtoto.
Haina shida Kupaza, mimi nakukubali.
Usijali, mimi ndio Kupaza.
Basi poa, hamna noma.
Sijawahi kufeli.
Haina shida basi.
Sawa.
Poa poa.
Tamaa ya cheo na mali inakupofusha macho.
Mama shikamoo.
Marahaba mwanangu. Rafa mwanangu, unaelekea wapi na hiyo hali yako?
Mama, nashukuru Mungu nimeamka mzima kabisa leo, niko vizuri kabisa. Nilikuwa naenda hapo mbele maskani kupiga story mbili tatu alafu nirudi ndani.
Unajua mimi nimekuja kwa ajili yako baba, ili twende kwa yule mtaalamu.
Oh, sawa. Ondoa shaka mama kuhusu mimi. Jana mke wangu usiku kucha alinisomea dua. Kwa hiyo maumivu yote mwilini mwangu yameondoka na hisi maradhi yangu pia yamepona mama.
Hata kama maradhi yameondoka au maumivu au lolote lile. Unajua mimi nimekushanunua mbuzi.
Sawa mama, inabidi hiyo mbuzi tumuuze basi ili turudishe gharama ya hiyo pesa ambayo tumeitumia. Turudishe gharama ya pesa.
Wacha mambo ya kipumbavu Rafa mwanangu. Wewe unaumwa, unajua mwenzako kile ameacha shughuli zake na kusubiri nyumbani.
Basi sawa, hana shida, acha nikaongee naye kile alafu nitakuja kujulisha ambacho tutakuwa tumeongea.
Sawa, lakini sasa nakwambia nendeni mkajadili, alafu mje mniambie. Naja nawasubiri huko kumpumbavu sana wewe.
Sawa sawa.
Wewe unajua kama unaumwa wewe au ni ulimwengu wa mabata, wazee mbele watoto nyuma.
Chimwemwe kweche kulavalava ninyenu naida kuno lote ninyenu ni mwiwo bai kulavalava ninyenu naleka ingotwaye iyo mwemwe kulava ahi ninyenu kulota iyo kulota ni. Ah, vipi kuna tatizo?
Pana mkuu.
Ehe.
Tena Rafa ni mzima afya kabisa. Nimeona nikuletea unyayo wake mkuu.
Hebu. Fumbwe. Kwanza nafurahi sana kuletea unyayo. Sawa. Afu lingine usiwe na haraka sana. Kwani hii kazi Mama Ibra mwenyewe ataifanya.
Mkuu, mimi naona anachelewa.
Hapana. Yule hujamgundua yule mwanamke, Mama Ibra ana akili nyingi sana. Sijui umeelewa vizuri. Anachokifanya anazuga ile familia ya kina Rafa isijue kitu gani kinachoendelea. Sijui umeelewa vizuri. Anaandaa kombola mahususi kwa ajili ya Rafa. Sijui umeelewa?
Ndio mkuu.
Hilo usipate tabu. Sawa?
Sawa mkuu.
Kuna lingine tena?
Hapana mkuu.
Aya, unaweza ukaenda. Mwakao uchi kulavalava nyenu naida mkuchi madudi nimpilikana nsela yumo ave nkutangola. Kulavalava kulavalava akamaite kulavalava muchiyunja ave nkuliuja kulavalava mapenzi ike vakongwe hapa vakongwe mavakongwe tumaanisha pano kwetu valume ching'ati chilo tuve nkuyungayunga kupilikana kulavalava kwetu valume ching'ati chilo vayavi tuve nkulavalava Mwanza, Sumbawanga, Arusha tukahwena ku Mozambiki ko kohe kwetu venkudinguka na mwakao wayavi na venkung'anila wako nalota mwiwa
Tamaa ya cheo na mali.
Ndugu yangu, hapa ndipo nilipomchukua huyo mbuzi hapa.
Naam. Sina shida. Huyu mzee mimi nafahamu. Naona tumuite tu tuchukue pesa yetu abaki na mbuzi wake.
Lakini ndugu yangu, mimi nina wazo.
Wazo gani rafiki yangu?
Wewe unaonaje tukamwacha huyo mbuzi hapa hapa na hii pesa yetu tusichukue?
Ah, hapana bwana. Hebu tumuite huyu mzee bwana atupe pesa ili abaki na mbuzi wake.
Msikimbie, msikimbie. Rafa, hacha ubishi. Huyo mbuzi asiuzwe.
Kauri mwa bunduko wenda wandako kauri mwa bunduko wenda wanda kauri mwa bunduko wenda wandako kauri mwa bunduko wenda wandako kauri mwa anesana murfa murfa neta sai ai yes. Sakura sakura mkuzi yes afura tapasa.
Mkuu, kazi ulionituma nimeshaifanya.
Safi sana. Sisi tupo kwa ajili ya kusaidia wananchi, binadamu wote tuwasaidie katika matatizo yao. Tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo huo ni wajibu wetu, na sisi tunatakiwa kusaidia wananchi wote katika matatizo ya kichawi na wachawi wote kijiji hicho. Nitabwaga mimi ndo mganga Kibwagilo. Unaweza kwenda kuchoma dawa vita tankuracha faster. Tumeelewana?
Ndio.
Haya, bwinde saa kuduru neva sakara tatamisu chinga kusama towe.
No. Vipi kwani? Kuna nini? Shemeji. Umetokea nini kwani?
Mbona hamsemi jamani, kuna nini kwani?
Rafa. Hivi wewe mtoto au mtu mzima? Ah, bora anaonekana mtoto mdogo lakini cha kushaajabisha sauti ni ya mtu mzima.
Mnajua mnanitatiza. Kwani simsema kimetokea nini?
Mke wangu. Tumeenda huko kile aliko mwamuzi. Nikamwambia Kili, mbuzi tuuze tuchukue pesa yetu. Ile ananiambia kuna ushauri, mbuzi tusimuuze. Ghafla ikatokea kitoto kidogo kimevaa kanzu nyeupe na kitambaa chekundu kichwani. Akasema Rafa mbuzi asiuzwe. Alafu ghafla kikapotea. Hapo ndo kabidi sasa tuchanganyikiwa mke wangu. Tuelewi. Rafa, eh? Kwenda kapumzike ndugu yangu. Sawa Kili. Kwenda kapumzike, mimi mwenyewe hapa pesa kali maana sielewi pia.
Kilembwe, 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 Kilembwe. Cheo kimekuja kwa machozi.
Mbona uko peku? Mkwema?
Kwema mama. Mama, swala la kumshawishi Rafa lilikuwa ni gumu sana, kiasi kwamba tukafikiana twende kule nilipochukua ule mbuzi ili kuweza kumrudishia mbuzi wake tuchukue pesa yetu. Lakini mama, kilichotokea kule nikichanganya na hivi vitu ambavyo mimi naviona mama, ndio maana nikaamua nije nikwambie ukweli mama.
Ukweli gani ba?
Mama, chanzo cha matatizo ya Rafa ni mke wake.
Mke wake? Au wataka kuniharibia ndoa ya mwanangu?
Mke wa Rafa ndio chanzo cha kila kitu kuhusu matatizo yalomtokea Rafa mama. Mama, naongea hiko kitu nikiwa nina ushahidi nacho. Ili swala mama nimekaa nalo muda mrefu sana. Lakini kitu ambacho kinakuja kumtokea Rafa huko mbele ndio kimenipelekea mama nije nikwambie sasa hivi hapa. Mama, mke wa Rafa ndio chanzo cha matatizo yote mama yangu.
Umeelewa? Iko mama. Kwa sababu kila nikiangalia haya mambo yako ndani ya kifamilia.
Ni nani mtaalamu anataka kutoa uhai wa mwanangu?
Kwanza inaacha. Nanaelewa? Kwanza inatakiwa iangalie ile ndoto yako iwe nzima. Nanaelewa? Kwa sababu yali si dogo, yali ni muhulu. Nanaelewa? Kwa hiyo rafiki, nataka hiyo kitambara chekundu na mbuzi mwekundu. Naelewa? Hizi zao.
Aha. Sasa napata picha. Maana hata kule kwa mganga aliniambia kwamba matatizo ya Rafa yako ndani ya familia.
Mama, ni hilo tu, kwa sababu mimi na Rafa tumekuwa zaidi ya ndugu sasa hivi. Sipo tayari Rafa apate matatizo alafu nina uwezo wa kumsaidia mama. Mimi nikuache tu mama yangu.
Sawa.
Usingizi, dhamira ya kuhukumu kimya kimya, ulipanda juu kwa damu, lakini roho ikaanguka Chini.
Jombalozi. Jombalozi.
Be.
Jombalozi ndikuchema pano nive ulisinu. Kuve munu ave nkungutindingaja mmuti mwangu. Ndipilikane?
Ndiyo.
Kuve munu ave nkungutindinganya mmuti mwangu.
Unataka nikafanyaje mjomba?
Ewa, mjomba umomo uningunogwela. Mjomba, mimi nataka nikupe dawa, nataka ukaweke kule kwa ule mganga. Maanake ule mganga sisi anatusumbua, hatupati raha katika mambo yetu. Sijui unaelewa vizuri mjombangu?
Ndiyo.
Akili mimi inanichanganya. Sijamuelewa bado yule mganga. Nataka uende ukaweke dawa pale. Nataka ni asahau kila kitu, kama kuna wachawi hapa, asijue kinachoendelea. Sijui umenielewa?
Sawa.
Sawa mjomba?
Sawa.
Kuna lingine?
Ndiyo.
Ehe.
Mjomba, sikukatalii.
Sema.
Ila kwenda kwa mganga kumwaga dawa si kitu rahisi. Naweza kuhatarisha maisha yangu. Hivyo mjomba, naomba ulinzi wako.
Mjomba, hapo ndiwika. Ayuwa mwana ndikidiki wa madudi angutindinganye pa nangu. Silambo sino nangu nive nkutingisha. Chingaboi mwene mkulo wa yavi. Akangutende nsolobela nangutende nsolobela na mwalala munu. Linda nikwinge dawa mjomba. Kuchi kuno ni mwene. Lagalaga ni jombo walo na njope. Kuchi ni mwene kulavalava ni nyenwe kuno ya ya kutonda moka ni nyenwe kutonda moka ni nyenwe.